3 mstari ndogo 54 hadi 55. Nanyi mtarithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo.
Aha. Haleluya.
Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao.
Haleluya. Haleluya.
Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake.
Aha. Aha.
Mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo.
Oh. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona kule tumerudi ndiko Yesu alitupeleka. Yesu ametupeleka kwa baba yake. Na sisi pia urithi tunaopata ni kulingana viwango. Ayayayayayay.
Amen.
Viwango vya wazazi. Lakini kura ikuangukia wewe kwa jina la Yesu. Na tunapohesabu wale walio wingi ili wapewe wingi, wewe uko miongoni mwa wanaoomba sana ili upewe sana.
Amen. Amen. Lakini kama mtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi,
Musipowafukuza au
watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wa sasa watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu.
Aha. Amen.
Amen.
Musipoondoa kabisa, tunaingia mwaka huu unabii. Ninakwambia tunaingia kwa muruko.
Amen.
Ninawatabiria kweli.
Amen.
Kuna vitu hatutang'ang'ana navyo vinakuja. Kwa njia nyingine ninasema hivi, haya madhabahu, viwango vya kuitisha watu mkuje tufanye harambee, Mungu wangu atoke, kwa sababu alinihakikishia ya kwamba hii ploti utajenga si kwa mchango, lakini Mungu anokuwa ndani mwako atafanya jambo na itatimilika.
Amen. Amen.
Mwaka ninakutabiria ukweli, mwaka huu ni mwaka wetu wa muruko wa kuonesha nguvu za Mungu ndani mwetu, ya kwamba alitutuma ama tulijituma. Kama alikutuma inatakiwa aonekane.
Amen.
Walio wabaya wote waondoke, wote walio wabaya kinyume na huduma hii, Mungu anawaondoa.
Amen. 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 Amen.
Wanaoleta aibu kwa madhabahu haya, Mungu wangu, ndio kwa maana ninatesa, ndio kwa maana ninahangaika, ninamwambia kama uliniita ni sawa, lakini kama nimejiita mimi mwenyewe, lakini kama uliniita hiyo inafanyika.
Amen.
Si yeye ndio anasema Musa, Mungu anaongea na Musa, Musa anakuja kuambia watu. Nipo inatakiwa kukuwa intermediaire, mtu katikati ambaye Mungu anauinua, kwa sababu anabeba uungu ameweka. Kwa hiyo ukimpuuza miba itakudunga. Ndio kwa maana wengi ambaye hawataki kunisikia, unakuja tu, papa, nimeona, acha acha, wewe aendelesha tu maisha yako, lakini miba itakudunga.
Amen.
Utaanza kuona kuja kanisa unasikia aibu, miba inakudunga.
Amen.
Halo?
Amen.
Utaanza kuona tu miba ikianza kukudunga, ndio utaanza kukumbuka nyenge sikiaka. Wakati njo huyu, msogelee Yesu.
Amen.
Wakati njo huyu, mpokee Yesu.
Amen.
Jitenga na dhambi, pokea Yesu, pokea Yesu. Ondoa vitu vyote ambavyo vimetangulia, ondoa watu wote ambayo wametangulia.
Amen.
Ni nani ametangulia kwa moyo wako?
Amen.
Mwondoe. Ondoa, ondoa. Kama ni wizi muondoe, kama ni ujanja muondoe, kama ni uongo muondoe. Ule mtu hatakuwa mwiba. Nimemaliza. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Nimemalizia hapo. Amen. Nimemalizia hapo. Wangapi wamebarikiwa? Ya mafunzo ni ya maana. Kwa hiyo maombi ambayo unayoomba bila uungu haijibiki, ni kawaida, kelele. Inatakiwa ukuwa na uungu. Kwa ajili ya kuwa na uungu ni kutoka mabaya, Yesu Kristo apata nafasi. Akishapata nafasi, Ndipo utaishi kionesho cha nguvu za Roho Mtakatifu. Hautasema mimi, lakini kile kiko ndani mwako kinafanya kazi. Paulo akikuwa naomba pesa, lakini watu walikuwa wanaleta sadaka. Saa zingine anakataa. Kwa nini? Watu wanakuja kumsujudia, anasema pana. Kwa nini? Mimi ni mtu kama nyinyi. Hawataki majina, hawataki sifa, kwa sababu si kwa nguvu zao, ni mkono wa Mungu. Amen. Na we pia Mungu akupe hiyo unyenyekevu, utiifu. Hata kama unajua sana, nyenyekea. Waombezi tumeelewana. Hata kama unaomba kwa ndimi, nyenyekea. Waimbaji tumeelewana sana. Hata kama unaimba kama malaika, nyenyekea. Watoaji tunaelewana sana. Hata kama unatoa milioni, nyenyekea, usijitapishe. Wahubiri, hata kama unahubiri na upako na ufunuo, nyenyekea, kuwa chini. Mungu azidi kukupresent. Usijipe majina ambayo si jina lako. Kuna identity yako kweli. Wanaokuita mlevi leo Mungu atakubadilisha. Wanaokuita masikini leo Mungu anakubadilisha. Nani amekubali? Waliokupangia kwamba mwaka huu utakufa, kuna uhai. Waliosema hutafaulu, utazidi kubaki hiyo viwango, mwaka huu kuna mruko, mchipuko utafanyika. Hey, milango itafunguka mali na mali. Pa, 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 pa. Kabisa. Shida why? Ni nani ako hapo? Unataka uingie, ni nani unakuta? Mondoe. Shika sadaka. Shika sadaka.